Nzuri kama nini miguu yao wapelekao habari njema. Hata tunapoondoka mahali hapa, shikiza vishindo vya miguu yetu, nguvu yako Roho Mtakatifu ikaendelee kusimama na kila mmoja mmoja. Tupe maneno yako yaletayo uzima na ukombozi juu ya watu wako katika jina la Yesu. Asante kwa sababu umepaka mafuta Roho Mtakatifu, nasi tunaondoka wakati huu Bwana, kasimame mwenyewe, ukajitukuze, mkono wako ulio na nguvu ukawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Yote tukiomba na kuamini ya kwamba yametukia nayo yamekuwa yetu katika jina la Yesu, amen.
Na mtazamaji wetu wa NYTV, wakati shetani anaweka mikakati yake ya kuwapeleka watu wengi jehanamu, Mungu naye anaweka mikakati yake ya kuhakikisha anawaleta walio tayari katika ufalme wake. Na hapa ni kanisa la TAG Singida chini ya Askofu Abel Manupa, wakiwa na zoezi sasa la kwenda kushuhudia mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, zoezi ambalo limepangwa kufanyika kwa siku mbili, pamoja na semina nzuri inayoendelea mahali pale iliyoanza Septemba 11 mpaka 18, 2022. Wameona si vyema kuendelea kujishibisha wao wenyewe, ndipo sasa wakaamua kuingia mtaani, kanisa zima, bila kujali umri, kwenda kushuhudia uwe umeajiriwa au umejiajiri. Pengine utajiuliza mtazamaji wetu ya kuwa itakuwaje sasa kwa wale wanaofanya kazi maofisini kwenda kuungana na wenzao katika zoezi hilo. Askofu Abel Manupa ameweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kila mshirika anashiriki zoezi hilo.
Kwa majina anaitwa Mchungaji Abel Jacob Manupa, mchungaji kiongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God ECC Mandewa, pia ni makamu askofu wa jimbo la Singida Kati. Tuko kwenye wiki ya semina ya nyumba kwa nyumba na mtu kwa mtu. Tumeanza tangu Jumapili na tutamaliza Jumapili. Na katika semina hii tunayo mambo makubwa mawili tunayoyafanya. Jambo la kwanza, tuna semina ndani elekezi jinsi ya kufundisha na namna ya kuwafundisha watu kwenda nyumba kwa nyumba. Na katika siku hizi zote tumetenga siku mbili ambazo ni leo na kesho. Washirika wetu wote watatoka kwenda nje, kwenda kushuhudia mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa na sehemu mahali pa kazi. Kila mtu anapofanyia kazi tunapeleka neno pale. Kwa mfano, wafanyakazi wote ambao wako maofisini hawatapata nafasi ya kuungana na sisi mtaani. Tumeweka utaratibu na ndio desturi yetu, tumefundishana na wao watakuwa wana sehemu ya kushuhudia pale yalipo, pale ofisini, kama ni hospitalini, kama ni kazi benki, wote wanashuhudia na baadaye wataleta majibu. Na tuna sehemu tuliojiwekea utaratibu wetu. Kila mtu anapaswa kuwashuhudia watu leo watu 10, na wataweka majina yao na namba zao za simu, na wale ambao watakuwa tayari kuja watakuja nao jioni. Kama jana ulivyoona, wengine walitoka jana wakarudi na watu 11 ambao tayari walishawaandaa na kuwapa habari njema za Yesu. Kanisa letu sio kwamba tunaanza, ni desturi yetu. Sasa tumetimiza miaka 9 ya kushuhudia nyumba kwa nyumba, na sisi tunasimamia ile Yohana 3:16 ambayo inasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Kwa sababu tayari Mungu ameshamtoa mwanae wa pekee, na tunachopaswa ni watu kumwamini Yesu. Na Yesu mwenyewe alipofanya kazi hapa duniani akaacha agizo katika Mathayo 28:18, 19, 20 pale ametoa agizo kwenda ulimwenguni mote tukahubiri Injili, na sisi ndio tunatekeleza agizo kuu. Kwa nini nimeona njia ya kwenda nyumba kwa nyumba ni njia rahisi ya kuwapata watu kuliko mikutano? Mikutano inabidi uwe na fedha, uwe na vyombo, uwe na maandalizi makubwa, gharama zake. Lakini kwenda nyumba kwa nyumba ni kitu rahisi. Watu tu wakishaelewa wanaamka wanaenda pasipo gharama, maana unatumia nguvu kazi ile ile ya kanisa, Tunatumia watoto wadogo wanaenda kuwashuhudia watoto wenzao, watu wazima, wamama, wababa, vijana wanaingia mtaani. Na hii ni njia rahisi ya kulikuza kanisa. Na pia watu wanaopatikana kwa nyumba kwa nyumba wanadumu, kwa sababu ni watu ambao wanakutwa nyumbani na wanakuwa tayari wana msimamizi. Tofauti na mikutano ya nje, ukihubiri unaanza kuwaandaa watu wa kulea wale watu. Lakini uliona jana kila mtu alikuja na mtu wake. Ni njia rahisi, maana tayari anaanza kumhudumia. Na kwa sababu tumepewa agizo, na ndio maana hatutulii. Yeremia 47:7 anasema, utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Na ndio maana tunatembea, tunashuhudia nyumba kwa nyumba. Ni kazi kubwa, alafu ni kazi nataka ujikane. Kikubwa ni kuondoa woga. Kama utakuwa ni mwoga hauwezi kushuhudia, maana utakuwa unaogopa watu. Tunachotaka kujaa nguvu za Mungu. Tunamwona Petro alikuwa mwoga kabla hajajazwa nguvu za Mungu, lakini baada alivyojazwa nguvu za Mungu, wakati alitulia pale kuingoja ahadi ya Baba, alipokuwa amejaa nguvu za Mungu tayari, akasimama. Wale watu waliokuwa na dhihaki wakisema wamelewa, Petro akapata ujasiri, akawaambia watu hao hawajalewa, bali wamejazwa nguvu za Mungu. Akalisema neno la Mungu na watu wakaamini, watu 3,000 wakaokolewa. Kwa hiyo sisi tunaamini kitu cha kwanza, mtaji wetu mkubwa tunaofundisha washirika wajae nguvu za Roho Mtakatifu. Wakijaa nguvu za Roho Mtakatifu, kushuhudia nyumba kwa nyumba sio tatizo. Watakuwa wana ujasiri wa kumweleza mtu habari njema. Na kitu kikubwa, watu wanamtaka Yesu, hawajapata mtu sahihi wa kukaa karibu pamoja nao wamweleze. Na sisi mpango wetu huu wa kuanzia leo na kesho, tunatarajia tuvune watu 30 ambao watabaki kanisani. Na ndio maana tumewekeza nguvu kubwa kwenda nje kwa siku mbili tu hizi. Siku zingine tutakaa kwenye mafunzo, na bahati nzuri kuanzia leo na kesho tuna wageni kutoka Marekani, vijana wa CA wako 9 wameshafika, na leo asubuhi mimi nitaondoka nao kwenda mtaani. Tunaenda kwenye vijiji vya mbali ambavyo hawajafikiwa. Wakati sisi tunaelekea kule na kanisa litakuwa linaelekea nyumba kwa nyumba, na jioni tutakuwa tunahitimisha na mafunzo ya vitendo. Sisi tunaangalia sana mafunzo ya vitendo kuliko kufundishana na kubaki. Ndio maana hizi siku mbili ni za muhimu sana. Kila mtu anaenda, haijalishi una umri gani. Na tutaenda sokoni, watakaopanda bajaji tumefundisha usipande bajaji akakufikisha safari bila kumwambia habari njema. Kama ni bodaboda, kuna wengine wamejipanga kukodisha bajaji, kuzunguka tu na kuwashuhudia ndani ya bajaji. Wengine watapanda kwenye daladala watashuhudia, wengine wataenda masokoni, wengine wataenda ofisini. Kila geti, kila nyumba lazima itahubiriwa, na yoyote tutakayekutana naye tutamhubiri habari njema. Na sisi katika mwaka tuna mpango wa kutoka mara 5. Hapa nyumbani tunatoka mara 2, na siku zingine tunatoka kwenda kusaidia makanisa mengine. Na bado tuna mikutano ya nje na tunahubiri nje kwenye majukwaa, lakini asubuhi tunapokuwepo kwenye mji wowote tunashuhudia. Hapa tukitoka tunaelekea Morogoro tarehe 28. Tutakuwepo pale mkutano wa siku 5. Na asubuhi tutakuwa tunashuhudia nyumba kwa nyumba, jioni tunahubiri. Na tukitoka pale tutaunganisha kwenda Dar es Salaam, na kule tutakuwa na siku kama 8. Asubuhi tunashuhudia, jioni tunahubiri. Hitimisho la mwaka huu kwa mpango wa kanisa. Mwaka huu kanisa sisi tangu tarehe 24 hatutakuwepo kanisani Disemba. Wote tunarudi kijijini tulikozaliwa. Kwa hiyo kanisa zima tutasambaa kwenda kupeleka habari njema nyumba kwa nyumba kule tulikozaliwa kwenye vijiji vyetu. Kwa hiyo kanisa lina familia karibu 150. Sasa hizo familia zote zitarudi nyumbani kwao kwenda kushuhudia. Kwa hiyo Christmas sisi hapa tutakuwa hatupo wote. Kanisa litakuwa limefungwa, tutakuwa tumeenda Tanzania nzima, tutasambaa kila mtu na nyumbani kwake, ataenda kuhubiri habari njema Yesu, matendo makubwa ambayo amewatendea. Ninakukaribisha Tuungane pamoja na wewe, tuko tayari, na sio lazima wa kanisa letu. Tunapokea watu mbalimbali wanajiunga na sisi, tunawafundisha kwa vitendo na tunawafundisha pia kwa mujibu wa Biblia inasemaje. Na ndio maana unaona kuna watu wameshafika, wengine wametoka mbali, kama ulivyoona kuna wengine walitoka Merelani wanakuja kuona tunafanyaje. Na hata sasa hivi tuna waangalizi wengine wametoka section zingine, kuna washirika wanatoka makanisa mengine wanaungana pamoja na sisi kuifanya kazi hii. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Shikamoo.
Marahaba.
Naona uko miongoni mwa wale ambao wanaenda kushuhudia.
Niko miongoni mwao.
Okay. Jana ulienda kushuhudia?
Nilienda.
Okay. Kundi lako lilikuwa na watu wangapi?
Nilikuwa na watu wanne.
Na watu wanne. Na mlifanikiwa kwenda nyumba ngapi?
Hatukuambiwa na kiongozi, lakini tulienda nyumba kama 6 hivi.
Kama 6. Na miongoni mwa hizo nyumba ambazo mliziendea kuna watu ambao wameokoka?
Hamna waliookoka, waliahidi tu watakuja kwenye semina.
Kwenye semina hapa kanisani. Wewe ni mshirika hapa kanisani?
Mimi sio mshirika wa hapa, mimi ni tumealikwa tu kwaya.
Okay. Ni kutoka wapi?
Msange.
Kutoka Msangi. Ni kanisa la TAG.
TAG.
Okay. Huu utaratibu wa mchungaji kuagiza kanisa zima liende kushuhudia, wewe umeuchukuliaje?
Na nimechukulia vizuri, kwa hiyo tu yani ni kuvuna ili kanisa lipate washirika wengi ili waende mbinguni.
Okay. Kanisa lenu lina huu utaratibu?
Kanisani kwetu bado hatujaanza.
Okay. Sasa umeondoka na kipi cha kwenda kuwafundisha kule kanisani kwenu?
Mimi nawafundisha tu kwa kuwa tunaongojea uongozi ili upange ili tuende kushuhudia.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Naona umevalia kikazi zaidi.
Tupo kikazi. Tunajiandaa kwenda kushuhudia tena.
Okay. Tukutambue kwa majina yako.
Mimi naitwa Claudius Mwanja.
Okay. Hapa kanisani wewe ni nani?
Mimi ni katibu wa CMF, alafu vile vile ninashughulika kama mweka hazina kwa upande wa kwaya ya Adonai.
Okay, ubarikiwe sana. Kumbe wewe ni mwimbaji?
Mimi ni mwimbaji.
Nimekuona mara nyingi ukiwa unaimba. Mungu akubariki sana.
Amina, na wabarikiwe sana. Nikianzia pale kanisa lina vijana. Ila kuimba kwangu mimi nilikuwa na malengo. Kwanza ni msukumo tu wa roho yangu kwamba lazima niimbe ili nitimize lile ambalo naona kwamba Mungu ananiruhusu na ninapendelea kufanya hivyo, ni kwa kueneza injili kwa njia hiyo. Alafu pili, ninaimba ili kuwahamasisha vijana wajue kwamba kuimba sio wao tu, hata sisi wazee tunaweza tukaimba. Na lengo langu ilikuwa ni wakiona wanaweza wakahamasika wakawa wengi, wakaimba na wakatangaza neno la Mungu kwa urahisi zaidi.
Mungu akubariki sana baba.
Amina, amina.
Una umri gani baba?
Mimi na miaka 64.
Una miaka 64.
64.
Nimemwona na mke wako anaimba.
Na mke wangu anaimba. Yeye naye ana miaka inakaribia 60 hivi.
Hongera sana.
Asante, amina.
Okay, tupate kuhusu ushuhudiaji. Nafikiri leo ni siku ya pili ya ushuhudiaji ambayo ilitangazwa kanisani. Na wewe umekuwa miongoni mwa wale ambao wameshiriki ushuhudiaji. Unazungumziaje zoezi zima la ushuhudiaji?
Zoezi la ushuhudiaji ni zuri. Ni zuri kwa sababu hilo ni agizo tuliopewa na Bwana Yesu na ni la msingi kweli. Maanake usiposhuhudia kwa kweli katika ile misingi tuliowekewa ya kikanisa, utakuwa umepungukiwa kitu fulani. Unakwenda kushuhudia ili ujaribu kuwaelimisha wale wengine waliopotea waweze kurudi kwa Kristo, kumpokea na kumkiri kwamba yeye ni Bwana na ni Mwokozi wetu, waweze kuachana na yale mambo ya dunia. Usipowashuhudia wale, zile habari hazitawafikia. Kwa hiyo mimi na uzee wangu ninaenda bado tunaendelea kuambia vijana, nyinyi ambao bado mna nguvu za kufanya kazi hiyo, mfanye zaidi ya hata mimi niliye mzee.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Umefanikiwa kwenda nyumba ngapi au kundi lenu lilikuwa la watu wangapi?
Kundi letu lilikuwa na watu wasiozidi 10. Tulikuwa kama 8, ingawaje wengine bado walikuwa wanapata dharura dharura wanaondoka, lakini hatukuzidi 10.
Okay. Watu wenye makamu yako walikuwa wangapi au ni wewe peke yako?
Wenye umri wangu La, kwenye kundi letu nilikuwa peke yangu.
Ulikuwa peke yako.
Mwenzangu yupo mmoja, yeye naye alienda kundi lingine.
Okay, tupe changamoto gani ambazo mlikutana nazo kule mitaani? Maana unajua kwamba kwenda kushuhudia unahitaji ujasiri, kukutana na watu, kwenda nyumba za watu. Mlikutana na changamoto gani huko mtaani?
Bwana, changamoto ni nyingi. Moja ya changamoto ambayo tuliikuta ni watu kutukimbia. Kuna hawa wenzetu ambao niseme labda Waislamu, wakiwaona tu na kama alishapitiwa na kundi letu, kundi la aina yetu, wakituona wanakimbia. Wakati mwingine wanaweza kufunga mlango. Lakini changamoto niliyoiona kabisa ambayo mimi niliona la ni changamoto kubwa ni kwamba yupo mmoja tulikuwa tunamshuhudia ambao ni Muislamu. Tulipomtaka tuombe kidogo na nini, la alitoa sauti kali akasema, hapana, nyinyi huwa maombi yenu makali sana, mimi siwezi. Tukasema tunaomba tu hata kimya kimya tusipotoa sauti. Kama akaonyesha kama kukubali, lakini baada ya kuanza kuomba akakimbia akatoka nje. Kwa kweli alionyesha uso ambao haukuwa na furaha, kana kwamba ni mtu mmoja ambaye ni kuna kitu fulani ambao kinamwambia hapana, usi nini, akatoka. Hiyo ni changamoto ambayo mojawapo tuliona.
Sawa. Sasa leo ni siku ya pili. Pamoja na hizo changamoto, labda ni mbinu gani nyingine ambayo umeipanga kwenda nayo? Kwa sasa tayari nimeshaona menda siku ya kwanza mmekutana na changamoto hii. Sasa ni mbinu gani sasa nyingine ambayo mnataraji mwende nayo mnapoingia siku ya pili mtaani?
Mbinu nyingine ambayo tunategemea tuende nayo, tunaona tusiende kama kundi kabisa, tuna nini wanatuona kwa urahisi, tunakuwa kama tumetawanyika tawanyika. Anaweza akatangulia moja akaingia baada ya muda na wengine tukafika pale tukawa tumemweza yule, akawa hana hofu, akaona alikuwa huyu mmoja labda nitamweza baadaye katika kumhoji hoji maswali tukawa tuko wengi tukamsaidia zaidi.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Mbele yangu ninaye mwalimu wa watoto, atakwenda kujitambulisha majina yake, pia atatuambia utendaji wake wa huduma juu ya watoto. Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani na ujitambulishe majina yako watazamaji waweze kutambua.
Naitwa Stella Steven, nimeokoka, nampenda Yesu na pia ni mwalimu wa watoto.
Okay, hii ndio huduma yako.
Ndiyo.
Okay, tuambie kwa ujumla, kwa sasa nimekuona kwenye kwaya ya vijana, nimekuona kwenye kwaya ya watoto. Kwa hiyo nimeshindwa kujua kwamba je, uko kwenye kwaya zote au uko kwenye kwaya moja? Tupate kufahamu specific uko wapi.
Kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu amenipa huduma nyingi. Nikiwa mwalimu wa watoto bado pia ni mwimbaji. Kwa hiyo nahudumia kwaya zote. Kwa watoto nahudumia kwa sababu ni watu ambao nawafikia kwa urahisi, kwa hiyo inabidi niwe nao ili wajue kuwa mimi ni rafiki yao. Na huduma zingine kama za kwaya hapa kanisani bado nafanya kwa sababu mimi ni mwimbaji.
Okay. Nimeona watoto wanaimba vizuri, wanasoro vizuri. Wewe ndio mwalimu au kuna mwalimu mwingine?
Mimi ndo mwalimu wao, japokuwa wapo wenzangu ambao nasaidiana nao kazi.
Okay. Na watoto wa mitaani mnawafikiaje? Kwa sababu kanisani nimeona kwamba kuna watoto wengi kwenye kwaya. Sasa sijajua kwamba watoto wote ambao wako kwenye kwaya ni watoto wa washirika au kuna watoto wengine ambao sio washirika wanakaa mitaani lakini wameokoka.
Kwa kweli kuna watoto ambao wazazi wao tayari wameokoka, lakini na watoto ambao wazazi wao hawajaokoka. Na huwa nafanya kuwatembelea na huwa na michezo kila siku ya Jumamosi wao wanakuja kanisani. Kwa hiyo natumia mbinu shirikishi ambazo naweza kuwapata kama kuwapa zawadi ndogo ndogo, michezo, ndio wanaweza kufika Jumamosi hapa na tunakuwa na kipindi pamoja nao.
Okay. Kufundisha watoto ni kazi. Sijajua wewe kama mwalimu mbinu gani unazitumia kuhakikisha kwamba mtoto anakusikiliza au unamuelekeza, kama hao ambao nimeona kwamba wanajua kusoro vizuri. Sijajua ni mbinu gani ambazo unazitumia kuhakikisha mtoto anakuelewa na anafahamu kile ambacho unamfundisha.
Kiukweli kumlea mtoto inahitaji unyenyekevu mkubwa sana na inabidi uwe kama wao. Kwa hiyo najishusha na kuwa kama wao, na ndio maana wanakuwa wanaona mimi ni rafiki yao. Na natumia pia zawadi, kuwapa zawadi, kucheza. Wakati mwingine mtu anaweza asikuelewe kwa sababu unakuwa kama mtoto na unakuwa uko tayari kupitia changamoto ambazo watoto wanazo. Kwa mfano, mtoto anaweza akaja, mwalimu umependeza, afu yeye ana makamasi au ana mavumbi alikuwa anacheza. Kwa hiyo wewe kama mwalimu unapaswa tu umpokee vile vile alivyo, usionyeshe kumkataa.
Kwa hiyo mimi huwa najitahidi kuwa nao, nacheza nao, wanakuwa ni marafiki zangu, ndio maana kwa asilimia kubwa yani wakiniona wananifurahia, na hata inakuwa rahisi kuwafundisha kwa sababu wanajua Mwalimu Stella anatupenda, kwanza ana zawadi kwa ajili yetu. Kwa hiyo wanampokea Yesu kiurahisi, tofauti hata mimi kutumia nguvu nyingi sana.
Mchungaji, nimeona ameweka utaratibu wa kanisa zima kwenda kushuhudia, na nimeona wazee wanakwenda kushuhudia, vijana wanakwenda kushuhudia. Wewe kama kiongozi wa watoto umeweka utaratibu gani wa watoto kwenda mitaani kushuhudia, kuwaleta watoto wenzao kwa Yesu?
Kama nilivyokuambia, huwa tuna ibada zetu ambazo zinafanyika siku ya Jumamosi. Kwa hiyo sisi ushuhudiaji wetu huwa tunafanya siku ya Jumamosi kwa kuwaalika wale watoto ambao hawajaokoka. Tunakuwa tuna michezo kama mpira. Kwa hiyo tunawaalika hata wale ambao hawafiki kabisa kanisani, wakiwa wanapita huko barabarani tunawakaribisha, na wengine tunawaendea nyumba kwa nyumba, tunawatembelea, tunawaalika. Wakija Jumamosi hiyo wanapata neno. Wakishapata neno, yani si wapi tu neno, wanakuwa na michezo mbalimbali. Wanakuwa pia wana mazoezi kwa ajili ya zile nyimbo ambazo unaona wakiimba, na wanakuja kwa wingi. Na huwa nawaambia kwamba mtoto atakayeleta rafiki yake nampatia zawadi. Kwa hiyo wanajitahidi, kila mtoto anahakikisha amemleta mtoto mwenzake, na huwa nawaambia mlete yeyote, hata kama hajaokoka, hata kama haabudu hapa.
Okay, mchungaji amesema kwamba watu wote wakashuhudie, haijalishi unafanya kazi au haufanyi kazi. Sijajua wewe unafanya kazi au hufanyi kazi.
Mimi nafanya kazi.
Zoezi hili umelifanya la kwenda kushuhudia?
Ndiyo nafanya kwa namna fulani, inabidi tu utenge muda kama hivi ambavyo mchungaji amesema watu waende mtaani wakashuhudie. Wakati mwingine inakuwa kama ngumu kama kijana, majukumu ni mengi, na ukiwa na kazi nyingine inabidi tu uiache kwa muda, kwa sababu hatuendi kushuhudia muda wote. Kwa hiyo natenga tu, naweka ratiba yangu vizuri, natenga mambo yangu vizuri, alafu naenda mtaani kushuhudia.
Okay. Una ujumbe gani kwa kanisa, kwa wale ambao wanakutazama kwenye makanisa mbalimbali na pengine kijana mwenzako anakutazama kutokea maeneo tofauti tofauti, una ujumbe gani wa kumwambia?
Kiukweli haswa kijana napenda kumshauri kwamba asipende kukaa kanisani bila kuwa na huduma yoyote. Kwa mfano huduma ninayoifanya, watu wanaona kama ni huduma ngumu sana na hawawezi kuifanya kutokana na wale watu tunawafikia. Mtoto ni mtu ambaye amedharaulika na ameonekana kama ni kitu cha ziada, lakini kiukweli watoto wana vitu vizuri vikubwa, na ukitengeneza kitu kizuri kwa mtoto, kwa maana hiyo umetengeneza taifa la kesho. Na mimi napenda watoto wafundishwe na vijana, kwa sababu sisi vijana tuna uwezo mkubwa hata wa vipato, namna hata ya kuwafikia wale watoto, na wanatamani upendo ambao unatoka kwa wazazi. Sasa unakuta mwingine anaishi mazingira ambayo analelewa tu, ana walezi, ana mzazi, lakini unapomuonyesha upendo akija kanisani, ataona kanisani ni sehemu pekee ya makimbilio.
Mungu akubariki sana.
Amina baba.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naona upo kikazi zaidi hapa.
Niko tena sana.
Tukutambue kwa majina yako.
Mimi naitwa Ernest M. Jiku.
Baba, naona umri wako umeenda, una miaka mingapi?
Na miaka kama 62 hivi.
Una miaka 62.
Ndio.
Na wewe umekwenda kushuhudia.
Na mimi nimekwenda kushuhudia.
Okay, unazungumziaje utaratibu wa mchungaji ambao ameuweka wa kanisa zima kwenda kushuhudia?
Ni utaratibu mzuri sana ambao umeweka, na sio mara ya kwanza. Tumeanza tangu muda mrefu kufanya hii kazi, na tunapokwenda kule vijijini ni kweli tunapata changamoto, lakini watu wanapatikana.
Wewe ni nani hapa kanisani?
Mimi hapa, mimi ni kama mwinjilisti tu, wale wainjilisti wadogo wadogo.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Ni zipi changamoto umekutana nazo wakati kwenda kushuhudia?
Changamoto ambazo nazipata kule, hasa hasa hapa kuna watu walio wengi sana ni Waislamu. Sasa unapofika huko ukitaja tu jina la Yesu, hata mara nyingine hata nani geti hawezi kukufungulia. Kwa hiyo sisi tunaenda kwa utaratibu, kwanza tunaanza mambo ya Mungu kwanza. Baadaye tunamuingiza taratibu, kisha tunaingiza jina la Yesu pale.
Jana mmefanikiwa kufikia nyumba ngapi?
Jana tulifanikiwa, hasa kikosi chetu kilikuwa na watu watatu, tulifanikiwa kupata nyumba kama tatu hivi za watu. Sasa kati yao tuliowaeleza ni kwamba walikuwa wagumu, isipokuwa baadaye tukawaambia jamani, kama inawezekana njooni tu kwenye nini, kwenye mkutano.
Miongoni mwa zile nyumba ambazo umefikia kuna waliookoka?
Hamna waliokoka, isipokuwa Njiani tu tulikuta watu kama tulikutana watu, maana tulipofika huko tukaingia barabarani, kwa sababu barabarani kulikuwa na watu wengi, na hasa hasa mageti huku kanisani upande wa magharibi mageti mengi yalikuwa yamefungwa. Sasa tukaamua kwamba hapa barabara inayoenda Hamaka kuna watu wengi inapita kwenda hivi, yabidi tubane pale. Kwa hiyo wale tulioongea ongea pale walikuwa wazi kabisa, walikuwa wanakubaliana, na kuna baadhi wengine walikuja kwenye mkutano, na walio wengi wengine wasema kwamba bwana, sisi tuna dini yetu, sisi ni wateji, tunasali mahala fulani. Sasa changamoto nyingine ambayo tunaipata ni kwamba wanasema kwamba sisi tuna dini yetu na dini hii ndio tumezaliwa naye, hatuwezi kuiacha. Changamoto ambayo tunazipata kule kijijini. Lakini pamoja na hiyo tunashukuru kwa sababu sisi tunaenda tu, isipokuwa anayeokoa zaidi ni Yesu.
Mungu akubariki sana baba.
Amina ndugu yangu. Sana wewe, Mungu akubariki. Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Nzuri. Ulikuwa miongoni mwa waliokwenda kushuhudia jana? Okay, mbarikiwe sana.
Amina.
Tukutambue kwanza kwa majina yako.
Kwa jina mimi naitwa Mama Stella, jina kamili Ana Ibrahimu Ibobo. Nimetoka hapa nani Singida.
Wewe ni mshirika hapa kanisani?
Sio mshirika, ni mwanakwaya, nimealikwa.
Okay, umealikwa. Okay, unazungumziaje zoezi zima la ushuhudiaji?
Zoezi la ushuhudiaji lilikuwa zuri. Liliendelea vizuri kabisa. Tulifika kila miji, tunagonga mageti, watu wanaitikia, wengine tunakuta hawapo, wengine wapo na wengine wanaitikia vizuri.
Kundi lako lilikuwa na watu wangapi?
Tulikuwa wanne.
Kwa wanne. Na mlifanikiwa kuzifikia nyumba ngapi?
Tulikuwa na nyumba 5 kwa kuwa tumeondoka hapa muda uliisha, lakini tumefanikiwa nyumba 5.
Mbinu mlioenda nayo jana ndio mnayopanga kwenda nayo leo?
Tutaongeza nyingine.
Kwa sababu kwa wale ambao nimeweza kuhojiana nao wamesema kwamba mnapokwenda kundi wengi wanakimbia kwa sababu eneo hili wakazi wengi ni Waislamu. Sasa mwingine akasema kwamba kwa sababu wameona kwamba wanapowaona wanakimbia, wamebuni mbinu nyingine watakayoenda nayo leo. Sasa nyinyi kundi lenu mmepanga mbinu gani?
Bado wengine hawajaja.
Mungu akubariki.
Amina.